Another opportunity ile yenye mlikuwa mmengojea sana. I know you guys are asking, mnajiuliza pale hivi, where is this guy? I'm back and I'm just here with some good news. I'm here to just inform you kuna ile mambo yenye nilikuwa nishawapatia introduction, a brief introduction on the previous thing, na nilikuwa nimewaelezea about this process ya kwenda in the United States, na nilikuwa nimewambia all the things are sorted, everything is sorted. We mwenyewe uko pale hivi, najua mtu unajiuliza, mi sijaenda form, nimemaliza form 4, niko kwa nyumba hapa hivi, what can I do? Okay, this is the right opportunity. Zile job bado ziko and kuna wale wenye wamekuwa wakiulizia na wamekuwa wakifuatilia about it, na I'm assuring you guys this is a sure deal. This is the only opportunity that mi nimekuja kushare na nyinyi hapa hivi, and I believe in the near future you people will be smiling because si ati ni shilingi 2 iko pale hivi, there's a lot of money. So we mwenye umemaliza pale class 8, umemaliza form 4, don't worry, this is now the right opportunity, this is the right time, na this is the only way yenye nilikuwa najaribu kukuambia you're going to make it and you're going to, I just want to thank the Almighty God, thank everyone, and also big up everyone, all the fans and everybody who is supporting me, or everybody who is just praying for everything to be successful. Na najua God anazidi kuwa bless na mimi pia, kwa sababu God at least amenipatia kitu kidogo, na this is the right opportunity nataka kushare na nyinyi, and I want to at least make sure you guys everything is working and everything is gonna be alright. So nilikuwa najaribu kuelezea about this opportunity to do with the unskilled, wale wenye, okay, uko pale hivi, you are worried, hauna certificate, hauna document yoyote ya shule. I got you, and I'm telling you guys this is the right opportunity. You'll be flying, and I'm telling you, wewe mwenye uko pale kwa nyumba, wewe mwenye uko pale home, my fans, I'm telling you, you people are going to fly. Wale wenye unaniambia uko na mtoi, mtoi amemaliza high school, you're wondering, ama mtoi amefika pale form 3, okay, hiyo si problem. Hii maneno ni about kupata job, and I'm telling you, ile skill yenye uko nayo, kuna ule mwenye pale hivi amejifunza kufanya plumbing. You're asking yourself, hii plumbing yenye nafanyanga hapa hivi, mbona nisipeleke hii skill yangu kwenda nayo huko majuu? That's a skill inakubalika, unaweza enda nayo, so don't be worried. Ule mtu mwenye unasema I can work in a farm, don't be worried. I'm telling you, ladies and gentlemen, this is the right time, and I'm just informing you guys all the opportunities are there, so don't worry. So tuendelee pale mahali penye nilikuwa naelezea about it. So that little certification yenye uko nayo and everything about it, me as I had informed you early, niko na direct links, and I'm just here to just insist on it. Our agencies wenye wanapatiana kazi pale United States, the agencies are ready to give you the jobs. Agencies are there to offer you the job, na hiyo job si ati ni kitu yenye ina take the whole year ama ina take nini. It will take you a short time, and I'm telling you, you will be earning great. Utaenda pale hivi na utapata hiyo job. So venye nilikuwa nimewaelezea pale hivi, once tumefanya ile processing yote na tumeanza pale hivi the first process, at least umepata ile inaitwaje, passport yako, you have your passport kwa mkono. So mimi pale hivi umeniambia you need a job, unataka kwenda kufanya pale hivi kwa kazi, kwa ile company, na umebambika na ile job. Of course I'll be informing you about the salary that will be paid over there, na wewe mwenyewe utaona ile salary yako na utajua at least ni kitu yenye itakutoa pale mahali penye itakutoa one level na itakupeleka the next level, of which the next level is what I want. Wewe mwenye uko pale nyumbani, my brother, my sister, wewe mwenye uko pale mahali penye hauna au haujiamini unaenda kuchange life, this is the right opportunity. Unaenda kuchange life na kila kitu inaenda kuwa ni hivyo venye tunafaa kufanya. So ile offer letter itatoka pale kwa agency, na once imetoka kwa agency, That is after tumefanya application, umeona job, umechagua, yes, mimi nataka kwenda kufanya kazi ya kuendesha ile mashine ya pale kwa factory, ama wewe unataka kwenda kufanya kazi pale kwa shamba pale hivi, of which sijasema tunaenda kulima. Of course unajua huko si kama Kenya tunaenda kukimbia na jembe yako pale. Yeah, farm workers unaweza kuwa pale hivi we ni fruit picker, wewe pale hivi wewe ni pengine mtu wa kucontrol mambo na pengine kuweka fertilizer pale hivi, na ni machine unatumia. Of course unatumia machine and you are earning some great money. Of course ni kitu yenye you'll not be tired na utakuwa unafanya hata ile job. Of course ukifika pale hivi, the best thing yenye naweza kuinform, utakuwa unafanya kazi kwa shamba, at the same time unafanya kazi kwa another factory. Na mimi nakwambia this is the thing, nitakuwa nakusaidia at least unapata hizo opportunities zingine, na hiyo itakuwa kitu yenye tunasonga nayo. So the whole process about ile wakati umesha apply ile job yako itakuwa inakutake 2 weeks, only 2 weeks, of which the agency, mimi nitakuwa nimekuunganisha na yule agent wako, umesha apply ile job. So for the 2 weeks, after two, yeah, within 2 weeks, that is, sijasema ati itachukua 2 weeks, but within the 2 weeks the whole process tutakuwa tumeifanya, na agent atakuwa ashatumanisha pale hivi ile offer letter yako. Once ile offer letter imetumanishwa pale hivi, we will now head to that process ya kuenda kupata ile visa yako, of which I'm telling you, ile visa niko 100% sure you will get the work visa, of which the work visa utaipata 100% sure. Niliwaambia wakati nilikuwa nawaelezea hata ile interview yenye inafanyikanga pale hivi kwa embassy, nitakuwa nakupatia everything. Of course nitakuwa nakuelezea, I'll be guiding you. So kwa nini unashtuka? Why are you worried? And this is the right opportunity. I'm telling you guys, you people are going to fly. Na nyinyi wote mtatoka mahali penye mko. Nimesikia okay, wakati nilikuwa naongea na another fan of mine alikuwa ananiambia wale wenye wanaendanga Gulf mnapelekwanga na Airbus. Okay guys, sitaki uende na Airbus. At least unapanda pale hivi, eh? Unapanda mali penye we mwenyewe while you're flying, you're just feeling like this is the right place I'm supposed to be. Yes, unasema hauna certificate, but imagine umeambia Mkenya unaenda US, how will it feel? Si Mr. Director, hata unaweza semaje? Si ni ukweli, hata kama ni wewe, eh? Of course we Mr. Director hapo hivi, yeye amefly sana yeye, okay, yeye anakwanga bado US, but sasa ni wewe, this is now the right opportunity ile yenye ulikuwa unatafuta. Wewe mwenyewe uko tu pale hivi, umemaliza form 4 na unataka kwenda kufanya kazi US. So we chukua hii time bana, chukua hii chance. So nimekuambia pale hivi within 2 weeks uko na offer letter yako. Tunaanza pale hivi processing ya visa. Ile processing ya visa within that is haita kupitisha 2 months. Within 2 months mi nakwambia you'll be in that process of which visa yako itakuwa imetoka with. So after umereceive ile offer letter, the way I was telling you guys, see you are, you know, hii process haitakuwa ati ni kitu yenye unafaa kukaa sana, because ile offer letter yako within 2 months, that is in a period of 2 months, unafaa kukua unaenda United States. Na as I had also informed you earlier, na venye mnajua about the things that I do and everything that I'm doing, I'm currently doing, of which nyinyi wote mnajua the job that I'm doing. So nilikuwa nawaelezea about the visa processing and the visa application, of which the visa application, I'm telling you guys, it will not go beyond 3 to 4 weeks. That is hata okay, according to venye mi mwenyewe najua, and because I'm a veteran in the United States Army, mi nakwambia hiyo kitu depending tu na venye we mwenyewe pale hivi utakuwa umejipanga na we mwenyewe venye utakuwa unataka kutravel you, ile verification ya kila kitu, tumeona passport yako iko sawa, everything is okay, na documents zako tumeziweka in order, tumeziweka in place.
Ile visa yako haifai iende beyond 3 weeks, 3 to 4 weeks, that is within a month inafaa kuwe na ile visa, na nimekuambia within 2 months, that is after you've received your offer letter, we mwenyewe you're supposed to be traveling out. Na remember on the first things that you saw wakati tulikuwa tunaanza, nilikuwa naanza life yangu venye nilikuwa naonyesha about things that happened, unafaa kujipanga at least before utoke Kenya. Ile miezi 2 ni ya kujipanga pale hivi, unahakikisha at least mambo yako everything, kama ni yule kama ni you're a man, ule kama mama wako una make sure umemplan vizuri, because hata yeye inaweza take a short time, utarudi kwangu bado uniambie nataka my wife akuje bado huku hivi, of which I'll be assisting you guys, I'll be assisting you, and I'm telling you these things are going to be as easy as the way mi mwenyewe najua everything will be easy. So venye nilikuwa nawaelezea pale hivi, kujipanga kwa mambo yako, kujipanga kwa mambo yako kama hivi, kama ile nini, ile kuingia pale hivi job yako, si nimekwambia unafaa kuianza within 2 months, that is after umereceive ile offer letter yako, inafaa uanze job within 2 months. So within the 2 months, that is ndio nimekuambia hapo hivi, kama ni kupanga pale hivi kazi yako, kama upande wa shamba, panga we tengene ile shamba yako, kwa sababu unajua okay, the minimum I'm telling you guys, na hata those people who are in the that is wenye wako Gulf, those wenye wameenda work kwa hizi other countries, najua you people know about it. Contract inakuanga at least 2 years. So wewe uko pale hivi, contract yako umepewa United States na unapatiwa na kitu kazuri, umepewa contract ya 2 years, mbona usirenew contract yako? You need money, I know you guys need money, and this is now the right opportunity. Mtakuwa mnasema at least a brother of mine assisted me so that I could achieve whatever I wanted to achieve in life, na mtanikumbuka. So from there, wewe kwa ile within the 2 months kabla uende uanze job, you prepare everything, like kama ni your property unaiweka inakuwa safe. Kama kuna vitu zile zenye unataka kuzipanga, we zipange kabisa, na utatoka pale hivi ujipange uende kwanza job. And I'm telling you guys, 100% sure, you people, I'm telling you, you're going to make it. And it's not just making it, you people are going to be successful anytime from now. Najua hii ni kitu yenye mtakuwa mnanikumbuka nayo na ni kitu yenye mtakuwa mnaishi kuikumbuka na kuisema. Okay, thank you guys for this one, and looking forward at least in the next one nitakuwa nawaelezea the other jobs na nitakuwa nawapatia more and more things. Keep on sharing, keep on subscribing, keep on commenting hapo chini, and the number as attached hapo hivi, that number, hiyo ndio namba yenye unaweza pale nitafuta pale hivi. That is my US number. You can just keep contacting me on my WhatsApp. At least I know those who have contacted me before testify na watasema ile kitu yenye tunaongea nao pale hivi, na mtakuwa mnapata hizi job. Thank you guys for this one. Looking forward for the next one. Bye bye.